Huu ni mto Morogoro, mto ambao maji yake yanaenda katika mto Ngerengere. Mto Ngerengere unapeleka maji yake katika mto Ruvu ambao unategemewa na wakazi wa Morogoro, lakini pia wakazi wa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Pembezoni mwa mto huu, baadhi ya vijana tayari wameshafanya kuwa ni makazi yao, ambapo makazi ambayo hakuna choo, lakini wanalala hapa. Hii leo bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu imefika hapa kwa ajili ya kufanya operesheni ya usafi kutokana na mto huu kuonekana kujaa taka ambazo huenda zikapelekea maji haya kuathirika na pengine kusababisha mlipuko kwa watumiaji wa maji haya.
Operation hii tumelazimika kufanya kwa sababu watu wamechafua, watu wameharibu mazingira, watu wametupa taka kwenye mito. Sasa maji yakiteremka kama haya yanateremsha zile taka, matokeo yake yataziba madaraja, lakini yataleta athari ya magonjwa. Sasa hivi mnajua kuna mlipuko wa magonjwa la kipindupindu. Sasa madhara yake ni kwamba takataka hizi, maana yake kuna taka chafu, lakini kuna vinyesi, kuna aina nyingi za takataka. Ndio maana Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tumeamua kwa dhati kufanya operesheni hii kusafisha mito yetu. Tumeanzia na mto Morogoro, lakini tutafanya kwa mito mingine yote kuhakikisha kwamba tunaondoa zile taka ngumu, tunaondoa uchafu wote ambao uko ndani ya mito yetu, ili mito yetu ibaki salama, maji yatiririke salama kwenda kwenye mabwawa na baharini, ili watumiaji wetu wawe salama pia.
Nimepata fursa ya kuzungumza na vijana ambao makazi yao ni hapa na wameeleza kuwa taka zinazopatikana hapa si wanazozalisha wao, bali ni watu wanaotoka katika maeneo mengine kuja kutupa katika eneo hili.
Hapa sisi mkubwa kweli tunaangalia mazingira, kuna watu usiku wanakuja, yani usiku wakiwa wamefanya mambo yao, wanakuja wanatupa mauchafu hapa mkubwa wangu usiku, wanakimbia, wanatupa juu kwa wanakimbia. Kwa hiyo mazingira unakuta mkubwa sio hivi tu, muda mwingine wanatupa hadi wanafanya kutapisha vyoo vyao, wanakuja wanamwaga humu mkubwa, sisi tunakuwa tunastapisha tunasukumia kwenye maji baba.
Tunusuru vyanzo vya maji na tuhifadhi mazingira kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Mito ni maisha yetu. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.